Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambia bwana, uko katika mji wa Instagram, Team Tanasha ambaye anampresenti Tanasha, ni kwamba issue ambayo imeonekana ni kwamba hawa team Zari, team Tanasha wameweza kuingia katika peji ya Mama Dangote, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba imekuja kuleta shida kidogo. Imekuja kuleta shida kidogo na unaambiwa kwamba Mama Dangote aliweza kumposti, au sio? Ameweza kuposti video ikimuonyesha Tiffah akiwa anacheza. Sasa hapa ndio maana nikaandika kwamba Tanasha yamtokea puani. Yamtokea puani baada ya kumponda Tiffah. Yamtokea puani baada ya kumponda Tiffah. Kwa hiyo naomba ukae nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mama Dangote aliweza kuposti picha ikionyesha kwa namna moja ama nyingine aliweza Mama Dangote aliweza kuposti video ya Tiffah ikionyesha Tiffah akiwa anacheza. Sasa jambo kuja kutokea ni kwamba mmoja wa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch aliweza kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo. Akaandika kwamba kwani Nillan yuko wapi? Yaani baada ya Mama Dangote kumposti Tiffah ni kwamba huyu mshabiki wa Tanasha akaandika kwani Nillan ni mjusi, au sio bwana? Sasa basi Mama Dangote aliandika kwamba mjusi, nyoka hazai mjusi, au sio? Yaani nyoka hawezi kuzaa mjusi. Ndo kichwa cha habari. Sasa huyu shabiki wa Tanasha ambaye ni kindakindaki, au sio, wa Tanasha Donna Oketch akaandika kwani Nillan ni mjusi? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapa. Sasa nitakusomea moja mpaka mwisho walichokizungumza, alafu then tutaendelea mbele. Mmoja kaandika kwamba sasa hapo kamtaja Nillan wapi? Kamtaja Nillan wapi dada? Acheze Tiffah atajwe Nillan. Una wazimu nini? Hashtag wachochezi nyie. Kwamba hawa ni wachochezi. Haya, mwingine kaandika kwamba kuna Nillan yuko hapo au una tatizo gani wewe? Au sio? Yaani unaimuona hapo ni Nillan. Yaani unaimuona hapa ni Nillan. Haya, mwingine kaandika kwamba the nerve of this grandma, she's so toxic. Manake ni toxic Mama Dangote, yani ni shida. Haya, mwingine kaandika kwamba kama umeachwa achika. Hasira zako usizilete kwa hawa malaika wa Mungu. Nillan umemuona wapi hapo? Mwingine kaandika kwamba yule ni fundi simu, maana anapenda simu vibaya sana. Yaani ikimaanisha kwamba Nillan humuoni hapo kwa sababu anapenda simu vibaya mno. Mwingine anasema kwamba you are blind, wewe ni kipofu, huoni. Mwingine akaandika peleka upumbavu wako huku, mjusi wewe. Nillan ushamwona akipenda kudance. Kila mtoto ana hobi yake. Jiongeze, acha kuleta mambo yako ya kijinga hapa. Haya, maanake ni kwamba akisema kwamba mjusi ni yeye na Nillan huwa hapendi kucheza. Au sio? Yeye ana hobi yake nyingine kabisa. Mwingine anasema kwamba anajing'ang'aniza utafikiri Tanasha mwenyewe. Au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba Naseeb Junior ndio mjusi, ndio maana hajatajwa hapo. Au sio? Haya, mwingine kaandika kwamba hasira za kulea mtoto peke yake wanamalizia kwa Nillan. Au sio? Na akasema akimaliza kwamba kwani walitumwa wasimeze vile vidonge vya kuzuia. Haya. Mwingine akaandika kwamba Nillan is laid back like his brothers. He never inherited his ujanja za Tandale. Always minding his own business. Kwamba ni yeye huwa ana mind business zake. Mwingine akaandika kwamba Dylan. Mjusi labda ni Dylan bwana ndugu yangu, wala sio Nillan. Mwingine akaandika kwamba you should be more concerned about NJ. Lakini hakuna mama anashikwa na hasira kulea mtoto wake zaidi ya mapenzi moto moto. Mwingine sema why are you hurt by little girl's post? Let grandma enjoy her grandkids. Akimposti Nillan, he is Ivan's Akimpost NJ, leave our Kenyan baby alone. Siku atamposti Dylan atakuwa mnafiki, wivu mbaya. Sasa hapa kaandika kwa Kiingereza kachanganya. Naomba nirudie tena nikuelezea. Kaandika kwa nini unamuumiza binti yetu mdogo katika posti yake? Mwache mama haweze kuenjoy wajukuu zake. Akimposti Nillan ni wa Ivan. Akimposti NJ hawakenye alone. Unaona? Kwa nasema kwamba siku mama Dangote akimposti Nillan atakuwa mnafiki sana. Haya, mwingine kaandika kwamba wapi katajwa Nillan? Video ya Tiffah unamtaja Nillan. Mwingine kaandika kwamba mjusi ni wa Tanasha, acha makasiriko, utakufa bure. Mwingine kaandika kwamba to be more concerned about Nasib, roho zinawauma nao wanaona watoto hao hawapostiwi muda. Mwingine kaandika kwamba we naye ambia Tarzan akununulie simu mpya, anakutuma kutukana hata simu akakununulia wakati ulikosa school fees ya watoto shule. Hey, ya kweli haya. Mwasema mbona bosi wako jimbo lina mbunge, labda ajaribu baada ya miaka 5, asijitoe fahamu kutwa makeup za uso, hana jipya. Haya, mwingine kaandika kwamba alikosa ada ya watoto lakini anaweka bando kuja kutukana watoto wenzie. Haya, mkisema hata kama kope sio kazi yetu. Mwingine anaandika kwamba unataka block. Unataka block. Unasema kwamba mjusi ni NJ. How about that? See to your Lila has done me. Hey, say, hatari sana. Mwingine kaandika kwamba umeona hasia ya bosi wako kuacha bila kijiko unamalizia kwa malaika. Haki sijaiona Mkenya mshamba kama wewe. Haya bwana, mimi nimesema nitakusomea mwanzo mwisho. Tulia dawa ikuingie. Unateseka wapi dada? Dada anateseka kutokea wapi? Mwingine anasema kwamba wanajifanya wame move on, ila akili na roho zao bado zipo Madale. Hasira za Zuchu mwenyewe, real talent, kuwapita kila kitu na jimbo kubeba wanamaliza kwa Nillan. Kwenye video yupo Tiffah, ila anamtaja nini? Mbona hajataja NJ wake ni mjusi? Huu muda wanaotumia kuview video za watoto wa Zari wangetumia kuview nyimbo za Tanasha. Mengine bwana siwezi kuyasoma, ni mazito kweli kweli. Nimeweza kusoma zaidi ya dakika 7 comment hizo, wakiweza kuponda baada ya Team Tanasha kumuita bwana ni kwamba Nillan ni mjusi, baada ya Tiffah kupostiwa na Mama Dangote. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.